Naam, katika michezo na burudani tupo pamoja na Engineer Hersi kulingana na interview ameweza kuifanya wakati huu live hapa. Nipo naye yeye, kabla sijaweza kukutana naye na kuzungumza naye vizuri kabisa au kukwambia yale ambayo amezungumza Engineer Hersi, nilikuwa naomba support yako ya kusubscribe, like na kucomment na kuput on button of notification ili tuwe na nguvu ya kukupa taarifa za michezo na burudani every day and Storyline will kwa ajili yako. Yeah, kama ilivyokuwa kawaida kwamba wananchi na Simba ni wapinzani wakubwa, lakini inapofikia hatua soka linavyozidi kukua, watu wanaongea ukweli na watu wamekuwa ni watu wa kimpira zaidi, yaani watu ambao wapo kwenye uongozi wa Young African kwa sasa, lakini pia wapo kwenye uongozi wa Simba Sport Club, ni watu ambao wanaujua mpira kiundani zaidi. Ile figisu figisu kidogo zimepotea. Inapokuja swala la kumsifia mchezaji, basi mtu anaongea ukweli na anafunguka ukweli kuhusiana na mchezaji. Zamani ilikuwa hata mchezaji ikiwa mkali vipi, lakini kama ni timu pinzani, basi kiongozi atamkataa na kumpondea kwa watu, kuonesha kabisa mchezaji huyo sio mzuri. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa upande wa Engineer Hersi. Engineer Hersi ameweza kufunguka mengi baada ya kuulizwa swali kuhusiana na Ahoua na muonaje mchezaji huyo. Anasema mchezaji huyo ni mchezaji mzuri, tumpe time kwa sababu alikuwa ni MVP wa Ivory Coast na kuwa MVP katika nchi ya Ivory Coast sio easy. Ukiona MVP ndani ya nchi ya Ivory Coast ujue hiyo ni pure talent, na yule jamaa ni pure talent, mtu fulani hivi, hata takwimu zake zina support sana kwa ajili ya kuendelea kumpa uvumilivu na muda. Jamaa hata sisi Yanga kama wangekuwa hawajawahi kumsajili Simba Sport Club, hata sisi angekuwa na nafasi ya kucheza ndani ya Yanga na kusajiliwa pia. Yeah, hiyo ndio taarifa ambayo nilikuwa nayo hapa. Mimi nilikuwa ni yule yule boy Jivenga ndani ya Storyline TV na sign out. Nilitakiwa kuendelea kutufuatilia kwa kusubscribe, like na kucomment, put on button of notification ili tuendelee kuwa na nguvu ya kupata taarifa every day, every day. Storyline we are ucha.